Yawezekana wewe maswali yako mengi sana yanayokuumiza kichwa, hivi tuko wangapi kwa mpenzi wangu? Yawezekana wewe ni mwanamume au ni mwanamke, lakini huelewi na huamini kama wewe ndo unayependwa peke yako, au ni mke wako anayekupenda peke yako, au ni mume wako ndo anakupenda wewe tu, hana mawasiliano na watu wengine, hana mapenzi ya nje, wala hana michepuko chepuko nje. Sasa utajuaje kwamba ya mpenzi wangu ni mimi tu aliye naye na ananijali tu mimi na kunipenda mimi peke yangu? Utajuaje? Zifuatazo ni ishara 12 ambazo zitaonyesha kwamba mpenzi wako wewe tu peke yako ndo aliye naye moyoni, anayekuthamini, kukupenda na kujali peke yako. Pointi ya kwanza kabisa namna ya kujua ni kwamba anakupigia simu na kukutumia message kila wakati. Ukiona hivyo, jua anakujali na kukupenda wewe tu peke yako. Lakini pointi ya pili au kitu cha pili au jambo la pili ni kwamba anadanganya mahali ili mradi tu atengeneze uwezekano wa kuwa karibu na wewe. Inawezekana ni kazini, anakuambia oh, nina shida, nina tatizo fulani au naumwa, lakini kumbe anakuja kwako. Hapo jua anakupenda wewe peke yako na wewe ndo umeteka nafsi yake. Lakini jambo la tatu ambalo atakufanyia mpenzi wako na ujue kweli she is or he is really loves me only, ni kwamba anapenda sana akusikilize kila wakati. Unapokuwa unaongea unashangaa, muda mwingine anashangaa hivi, anakuangalia usoni, anatabasamu. Kumbe anapenda sana kusikilize. Jua anakupenda wewe peke yako. Lakini jambo la nne la kuangalia ni kwamba kama vyote mmekubaliana na yuko tayari ajitoe kwa ajili yako, kama mambo yenu yanaenda sawa, ndoto zenu ni sawa, vitu mnavyofanya mnakubaliana na anavitimiza, tena anajitoa ili avipambanie vitimie hivyo vitu. Lakini jambo la tano ambalo lazima uangalie ni pale kwamba mitandao ya kijamii yo, kama ni Facebook, Instagram, Twitter, YouTube na nini, anakuweka wewe ndo unaimiliki, unaiendesha, na muda mwingine unatoa maamuzi, una comment kwa ajili yake. Hapo ina maana hakufichi jambo lolote. Lakini swali la sita ambalo lazima ujue kama mke fulani kwenda yuko na wewe tu peke yake, au mume fulani yuko na wewe tu, hana wengine kabisa. Lazima uangalie, je, unakuta anakubaliana na mipango yako bila ubishi wowote. Umepanga sasa, mke wangu, sasa mume wangu, tufanye 1 2 3, unashangaa ndio mzee, ndio mzee, ndio mzee. Hapo jua anakupenda na yuko na wewe tu peke yako. Lakini jambo la saba la kuangalia ni kwamba anapambana ili akuvutie kila wakati, aidha kimavazi, kimuonekano, kimaongezi. Anapotaka kukutana na wewe kuna vitu fulani fulani hivi anavifanya. Oh my God, what is this? Kumbe anataka kila wakati umwaze tu yeye. Lakini jambo la nane ambalo lazima ulijua kwamba hii ni ishara ya kuonesha kwamba wewe ndo uko peke yako. Ile swala la kusema oh, hivi tuko wangapi? Sasa sema niko peke yangu, utaonaje kwamba unakuta hakufichi hisia zake zote na anakushirikisha kwa kila hali na kwa kila namna. Hakufichi hisia zake. Yuko anahitaji mambo yetu yale, atakwambia. Amepata tatizo, atakwambia. Hakufichi jambo lolote. Lakini jambo la tisa la kuangalia ni kwamba unakuta anakuwa na wivu unapokuwa ukiongea na mwanamke au ukiongea na mwanaume, yeye akiwepo pale. Muda mwingine unakuta anakasirika, hafurahi. Siku hiyo unakuta anachukia, au unapofanya connection fulani ya kumsifia mtu mwingine fulani tofauti na yeye, anakasirika, hususan kama ni jinsia tofauti, hapendi kabisa. Lakini jambo la 10 la kuangalia ni kwamba nakuta anakutambulisha kwa ndugu, jamaa, marafiki, kila mahali unajulikana wewe tu. Oh, huyu ni wa fulani, huyu ni wa fulani, huyu ni wa fulani. Hicho jua, pata confidence kwamba mimi huyu ni wa kwangu peke yangu. Lakini jambo la 11 la kuangalia ni kwamba unakuta hayuko busy kwa ajili yako. Kama ni watu wengine, ni marafiki, ndugu wengine, mimi sasa hivi niko busy, nafanya kazi au niko shule au nafanya kitu fulani nafanya, lakini kwako yani yuko bora aache alaumiwe, aache shughuli, lakini aje akusikilize, akutimizie kile kitu unachokihitaji. Lakini jambo la 12 na la mwisho la kuangalia kama mwanamke au mwanaume fulani yupo tu Kwa ajili yako, hana michepuko chepuko wala watu wengine wanaomsumbua. Ni kwamba unakuta anakuomba ushauri kwa kila kitu kinachoendelea kwenye maisha yake. Sasa kwa sababu hiyo anataka wewe tu ndo utoe maamuzi ya mwisho kwenye maisha yake, na hapo jua amekukabidhi maisha yake, unayaendesha jinsi unavyohitaji. Kwa hiyo basi, kama imetokea kawa hivyo, usije ukamuonea, ukamnyanyasa, ukamuumiza kwa sababu anafanya hivyo. Wanaume wengi au wanawake wengi baada ya kupendwa sana wamekuwa ni chanzo cha kuharibu waenzi wao kwa kuwatesa, kuwanyanyasa, kuwatukana, kuwadhalilisha kwa sababu wamependwa. Unapopendwa pendeka, acha ile roho mbaya ya kutaka kumuumiza keti isa amekupenda. Hiyo ni mbaya sana, kwa sababu ukifanya hivyo kuna kipindi itageuka ikurudie wewe, kwa sababu hapa duniani tuna kitu kinachoitwa karma. Ukimfanyia mtu ubaya, au ni mpenzi wako, mwenzi wako, ndugu yako, jamaa yako, hicho kitu kitakurudia mara saba. Epuka hicho kitu ili maisha yako yawe ya thamani sana. Naitwa Johannes John, na kama huja subscribe na kuomba subscribe, like, share na comment, na hakika maisha yako hayatabaki kama yalivyokuwa. Utakuwa wa thamani kila mahali na nyota yako itang'aa sana. Asante sana.